Katikati ya kituo cha moyo wangu, tembea ukipeleleza. Katikati ya kituo cha moyo wangu, tembea ukipeleleza. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Naamini ukinigusa nitakuwa salama. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Naamini ukinigusa nitakuwa salama. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Naamini ukinigusa nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Maisha yangu, moyo wangu, maisha yangu, moyo wangu, Baba, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Amen, amen. Ukinigusa wewe Bwana nitakuwa salama. Naomba nichukue nafasi hii basi kuwapa salamu watu wote hapo tulipo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Karibuni tena katika ibada yetu ya Jumapili hii ili tuweze kumwabudu na kumrudishia sifa na shukurani Mungu wetu kwa yale yote ambayo ametufanyia katikati ya wiki toka tulipokuwa mahali hapa wiki iliyopita. Mkono wa Mungu umeendelea kuwa pamoja nasi, uwepo wa Mungu umeendelea kuwa juu yetu. Ndiyo maana tumeweza kuiona au kupata kibali katika siku hii ambapo mimi na wewe tuko mahali hapa, au hata kama hauko mahali hapa, bali umepata kibali cha kuamka na kuiona siku nyingine aliyoifanya Bwana. Basi karibuni wote katika ibada hii, na tuanze ibada yetu takatifu katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tushukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Sema asante kwa unyenyekevu ndani ya mioyo yetu. Naomba upokee shukurani zetu tunazozisogeza madhabahuni mwako. Asante Yehova kwa mkono wako, asante Yehova kwa neema yako, asante Mungu wetu kwa rehema zako. Umetupa ulinzi na tuko salama, tuko mahali hapa, tuko ndani ya nyumba yako takatifu ili tuweze kukushukuru wewe Mungu wetu. Naomba upokee shukurani zetu, naomba ututumie kwa njia au kwa nguvu na uwezo wa Roho wako Mtakatifu, ili kila tunakwenda kulifanya lipate kibali, kila tunalokwenda kulifanya likawe baraka kwa watoto wako mahali popote pale wanapotusikiliza au ambao sisi tuko mahali hapa. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba uachie ujazo wa neema yako na Roho wako Mtakatifu katika laini yetu, katika madhabahu hii takatifu, mahali popote ambapo watoto wako wanakusikiliza mchana huu wa leo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Basi zaburi yetu ya siku ya leo ni Zaburi ya 138. Zaburi ya 138. Nitasoma mistari mitatu ile ya mwanzoni. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote mbele ya mbingu, nitakuimbia zaburi, nitakusujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Mstari wa 3. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Amen.
Amen.
Basi naomba nikaribishe timu ya Praise and Worship kwa ajili ya kutuandaa kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Karibuni watumishi.
Bwana asifiwe. Amen. Basi tunapojiandaa kupokea ujumbe wa neno la Mungu, tukaende kuomba Bwana Yesu akaguse mioyo yetu. Amen. Amen. Gusa Yesu, gusa. Gusa Yesu.
Gusa tena Bwana, moyo wangu nao unakuhitaji. Gusa Yesu, gusa tena. Bwana Yesu asifiwe. Basi mara nyingi nakuwa nasema, lakini leo nasema nachokisema nitafanya kwa kifupi kabisa juu ya kifungu ambacho tunakwenda kukiangalia. Tunaangalia kitabu cha Kutoka, somo la kusimamia, Kutoka 14. Tutasoma mstari wa 10 mpaka 16. Alafu tutasoma tena kitabu au Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Kwa hiyo haya ni masomo ya msingi, alafu kutakuwa kuna masomo mengine ndani. Lakini nataka tuongee au nataka tuombe Mungu atupe uwezo kwamba mada kuu au somo la wiki hii ni kujenga uhusiano. Kujenga uhusiano wa ulicho nacho na unachokiona. Kwa hiyo kuna vitu viwili. Kuna kitu ninacho, alafu kuna kitu ambacho sinacho lakini ninakiona, ninakitaka kiwe changu. Sasa tuna mada yetu ni kujenga uhusiano wa ulicho nacho na unachokiona. Tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka. Kama umepata utaweza kunitangulia kusoma pale. Lakini tunasoma kitabu cha Kutoka mlango wa 14. Tusoma kuanzia mstari wa 10 mpaka 16, tutamalizia pale. 14:10, neno la Mungu linasema hivi: Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Ni swali linaulizwa. Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Na narudia kwa kuonyesha mkazo wanachokisema hawa. Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Mstari wa 14, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Tusome Mathayo 16 mstari wa 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Na hili ndilo neno la Mungu. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nena Na mioyo yetu. Fungua fahamu zetu, tuelekeze kwa upole kama ulivyomwelekeza mtumishi wako Musa, kama ulivyomwelekeza mtumishi wako Petro. Tunahitaji kufundishwa na kufahamishwa juu ya kujenga uhusiano wa vile tulivyo navyo na vile tuvionavyo. Katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini, amen. Nimependa tu kuwa na mwendelezo huu. Katika Mathayo Mtakatifu 16 ni kisa cha Petro alipoweza kutumia ufahamu wake katika kujibu swali la Yesu. Lakini tukirudi nyuma katika Mathayo Mtakatifu 14, wiki mbili zilizopita, tulimkuta Petro huyu huyu alipodhihirishiwa au Yesu alipojifunua kwake, alitamani kumfuata Yesu akiwa katika utembezi au mtembeo juu ya maji. Aliporuhusiwa, Petro alifeli, alishindwa kutembea juu ya maji. Na ukisoma simulizi lile, Yesu alionyesha udhaifu wa Petro kwa kumwambia, kwa sababu nini? Hofu ilikutawala, na hiyo hofu ilikuondolea uwezo wa wewe kutembea katika maji kunifuata mimi. Hofu ni kizuizi kikubwa ambacho tukishindwa kukabiliana nacho, basi tutashindwa kujenga uhusiano wa vile ambavyo Mungu ametupa au Mungu vile ambavyo Mungu amedeposit ndani yetu na vile tunavyoviona. Jua katika maisha kila mtu anaona mambo mengi sana, lakini wakati mwingine tunakaa chini na tunatafakari, nitakipataje? Mahali pengine au watumishi wengine, wataalamu wengine wa saikolojia wametumia hii kwamba ndoto zako, kufikia mafanikio yako, nataka nifike pale, sinayo yale, lakini nitawezaje kufika? Ndio maana nataka jioni ya leo tuangalie kwa kifupi na kuangalia mifano ya wenzetu waliwezaje kufanikiwa. Kwanza tukianza na hiyo ya kitabu cha Kutoka 14. Pale tunakutana na wana wa Israeli ambao wameshakaa utumwani muda mrefu sana, wamechoka sana, wamelia sana, wakaomba Mungu awatoe kwenye maumivu makali walikuwa yanawasumbua miaka nenda miaka rudi, na Farao na utawala wake wa Misri wamekwisha gundua siri iliyopo kwa hawa wana wa Mungu. Basi wakaanza kutengeneza mfumo wa kuweza kuwakandamiza na kuwadidimiza chini. Kwa hiyo Mungu ilibidi ashuke mwenyewe, akamtumia mtumishi wake Musa. Musa ameweza kuwaondoa kutoka utumwani, wako jangwani wakiwa safarini kuelekea katika nchi ya ahadi. Angalia, wametoka utumwani, wako katikati ya safari kuelekea mwisho kwenye hatima yao Kanaani, to the promised land, nchi ya ahadi. Wakiwa katikati ya safari, neno la Mungu linakuanzia mstari wa 10 nasemaje? Farao aliwakaribia kwa sababu alikuwa anawafuatilia. Wakasikia vishindo, wakageuka nyuma, wakaliona, wakainua macho, maandiko yanasema, na tazama, wakaona Wamisri wanawafuatilia, Wamisri wanawasumbua.
Wamisri hawataki, hawako tayari kuwaachilia. Mawazo yao ambayo ni tofauti na mawazo ya Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9, nakupa tu ya assignment utasoma. Isaya 55, Mungu anasema very clear, very open, mawazo yangu si nini? Si mawazo yenu, na njia zangu mimi si hiyo njia zenu. Kwa mawazo ya Mungu ni kumtoa Israeli utumwani, lakini kabla hajafika katika nchi ya ahadi ilibidi apite kwenye nini? Kwenye jangwa. Sasa hapa ndipo napotaka tukae na tupatazame. Inawezekana, inawezekana kabisa mimi na wewe tumetoka kwenye hatua fulani, tuko kwenye jangwa, hatujafika katika nchi ya ahadi, lakini hapa jangwani hapa ndipo kwenye matatizo jangwani hapa. Kuna kukata tamaa hapa jangwani, kwa sababu kuna mawazo yetu yanaturudisha nyuma. Ndivyo mawazo ya wana wa Misri yalivyomuelekea Musa. Kwa nini umetutoa Misri? Nikasema nimesoma mara mbili mstari. Wakamwambia, kwani Misri kulikuwa hakuna makaburi? Maana yake nini? Walifikiri au walikuwa wanaona, tutafakari pamoja. Walikuwa wanafikiri na kudhania kwamba uwepo wao Misri una usalama wa 100% kuliko kupita katika jangwa kwa kipindi kifupi. Sikiliza, maisha ya jangwani ni ya kitambo tu. Maisha ya jangwani ni ya muda mfupi tu. Maisha ya jangwani si ya umilele. Maisha ya jangwani hayadumu. Lakini ili uweze kukabiliana, wewe uweze kutoka pale, ni lazima kuwepo na uvumilivu. Yaani kiwango cha uvumilivu kinachotakiwa ni kikubwa. Unajua, wengi wetu ni mashahidi na baadhi yetu pengine bado mpo katika hiyo hali. Maisha ya wanafunzi si maisha rahisi sana, yanahitaji muda wa kutosha kuweza kufanya maandalizi. Unajua, inafika wakati mwingine, nakumbuka mimi nilipokuwa kidato cha sita, unajaribu unapojiandaa na mitihani ile, inafika wakati unaamka usiku wa manane. Ilifika wakati unachukua beseni la maji ya baridi unaingiza miguu yako kwenye ile beseni ili tu likupe nguvu ya wewe kukaa macho na kuweza kukamilisha zile either assignment au maandalizi yako, let me put that way, ili uweze kufanya vizuri kwenye masomo. Sasa hayo ni masomo ya sekondari, lakini bado kuna miaka mingine. Kama unakwenda kuchukua shahada ya kwanza, kuna miaka ile mingine minne. Kama unataka kwenda kuchukua shahada ya uzamili, tunaita uzamili, miaka mingine miwili. Kama unataka kwenda kuchukua ile tena ya uzamivu, unazungumzia miaka mingine mitano. Kwa hiyo hiki kipindi, lakini tambua ni kipindi cha muda mfupi unapolinganisha miaka 9 ya kwenda shule na miaka yako mingi ambayo Mungu amekupa zawadi ya kuishi ni mingi. Tutaangalia mingi ni mingi, 9 ya shule, kila mtu ana bahati yake, au miaka 30 ya kuishi, au miaka 40 ya kuishi. Kwa hiyo ni swala la uamuzi. Niwe na kiwango, ni develop au nitengeneze, nijenge kiwango cha uvumilivu kuyakabili au maisha ya muda kitambo tu, ya muda mfupi hapa jangwani, ili niishi vizuri nitakapoingia Kanaani. Sasa wana wa Israeli wamesikia vishindo, hofu ikawaingia, hofu ikawaingia. Hofu inawafanya wamuulize Musa maswali au wapeleke lawama kwa Musa, kwa nini umetutoa Misri? Wanafikiri Misri ni mahali salama, yaani wanagoma kuendelea na safari kwenda kwenye nchi ya walioahidiwa.
Uhusiano wa ulicho nacho na unachokiona. Tunaiona nchi ya ahadi, tunaiona Kanaani kwa mbali, na sifa za Kanaani ambazo zimewekwa ni nchi yenye asali. Sasa sikiliza hao watu wanaambiwa, mtakapoingia Kanaani mtamiliki mashamba yenu, mtakapoingia Kanaani mtakaa kwenye nyumba zenu, mtakapoingia Kanaani mtakuwa na uhuru wa kufanya maamuzi yenu. Lakini yet wako jangwani na wanaona bora warudi wapi? Misri. Tunafanana fanana sana hapa na wana wa Israeli. Sijui kwako wewe mwenzangu, lakini nimepita katika jambo. Kuna wakati nahitaji ku give up. Yani I feel like giving up kwa sababu si lele mama kama wana wa Israeli. Inachukua neema ya Mungu. Ukisoma katika kitabu, nachukua somo lingine hilo, Warumi 3. Warumi 3, anza kusoma mstari wa 3 na wa 4. Ngoja nichukue nisome. Warumi 3. Warumi 3 mstari wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini? Tuendelee hapa. Je, kutokuamini kwao kutaubatili uaminifu wa Mungu? Tusimame pale pale. Unaweza kuendelea mstari wa 4, au anasema Paulo anasema hivi, hasha, Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu mwongo. Kwa nataka niseme hivi hapa, yaani hatuwezi kubadilisha uaminifu wa Mungu. Yeremia, tunakumbuka wote katika Yeremia 29, basi nawawazia mawazo mazuri. Sasa kutokuamini kwangu kunaweza kukabatilisha uaminifu wa Mungu kuniwazia mimi mawazo mazuri. Mungu anamwazia Israeli mawazo mazuri, anataka amuondoe kwenye taabu na shida, utumwani, anataka kumpeleka kwenye nchi ya uhuru, lakini yeti hayuko tayari kupita. Anainua lawama, anaanza manung'uniko, anaanza kunyosha vidole. Mara ngapi mimi na wewe tumejisahau, tumesahau baraka nyingi za Mungu, tukaanza kumlaumu Mungu. Mungu ana upendeleo, kwa nini Mungu ameniacha nipite hapa nilipo? Lakini tatizo si Mungu. Ndio maana Paulo anasemaje? Hatuwezi kubatilisha uaminifu wa Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Anachokitaka Mungu ni kujua namna ya kujenga uhusiano wa ulichonacho na unachokiona. Tuje straight kwenye point sasa hapa. Musa ana fimbo mkononi mwake, anaona nini mbele yake? Bahari. Anaona kizingiti, haoni njia, lakini Mungu anatia ufahamu wake, anaweka maarifa yake, anafungua macho ya Musa kusema, Musa, sikiliza, una nini mkononi mwako na unaona nini mbele yako? Unaona maji ndiyo, na una nini mkononi mwako? Una fimbo. Nyanyua hiyo fimbo, alafu yapige maji. Sipate picha reaction ya Musa ilikuwaje mwanzoni, lakini kwa utiifu Musa alitii. Wako jangwani, ananyanyua fimbo, anapiga maji, wanatengeneza njia. Una nini mkononi mwako? Pengine hauna fimbo. Gideon aliambiwa, wewe ni shujaa, Hakuona ushujaa, hakuona uwezo ndani yake. Mbele yake kuna nini? Kuna Wamidiani, kuna maadui. Let me put it, kuna maadui. Lakini amesahau kwamba uwezo alionao au Mungu alioweka ndani yake unaweza ukamtoa pale alipo. Kujenga uhusiano wa ulicho nacho. Pengine hukukifahamu ulicho nacho. Kama Gideon hakufahamu alicho nacho. Kama Musa hakuona umuhimu wa alichokuwa nacho mkononi. Mfano mzuri wa ambao unaweza ukatutoa wa aliyekuwa nacho na akakiona na akakitumia kikamsaidia ni Yusufu. He was gifted. Alikuwa na talanta, alikuwa na karama, alikuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto. Akatumia katika kila mazingira aliyokuwepo, yakamwingiza Kanaani. Lakini mind you, alipita jangwani. Yusufu alipita jangwani huku akiendelea kutumia alichonacho, huku akiendelea kumwamini Mungu, akifahamu umuhimu wa uhusiano wake na Mungu. Hakurudi nyuma. Ndio maana alipokuwa kwenye nyumba, alipokuwa kwenye mazingira